Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wangu watazamaji wa Sibuka Television. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nipende kusema Mungu awabariki kwa sababu ya kuwepo tena kuangalia na kuweza kushirikiana pamoja na mimi kwa ajili ya ujumbe ambao naleta, ujumbe wa Pasaka, kumbukizi ya kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake. Jina langu naitwa ni Mchungaji Chubwa kutoka kanisa la EAGT Sinza. Mungu awabariki sana wale wote ambao ni wapenzi wa kuangalia Sibuka Television. Ndani ya Sibuka Television tunapata mafunzo mengi mbalimbali mazuri. Kuna walimu wengi wazuri, wahubiri wengi wazuri, watumishi wa Mungu mbalimbali wazuri. Naam, na usiache, ni nyakati za mwisho, ni vizuri kujirisha, kusogea. Wakati wengine wanapoangalia mambo pengine ambayo yasingewaongezea chochote kwa maana ya kuimarishwa kiroho, basi wewe ni vizuri uendelee kujisogeza kwenye kuangalia television kama hii na nyinginezo zingine za kiroho. Basi nipende kuomba kabla hatujaanza. Baba yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa wakati huu ulio mzuri ambao Bwana umenipa. Asante kwa ajili Mungu mtakatifu ya watazamaji wangu wanaoangalia sasa hivi Sibuka Television. Yesu kapate kuwasaidia. Wamefanya chaguo lililo bora. Ni kama vile wakati ule Martha na Mariamu. Baba, tazama walikuwepo pamoja na wewe, lakini neno lako linasema ya kwamba Martha alihangaika hangaika na mambo mengine ya nyumbani. Mariamu akaona vizuri ajisogeze miguuni mwako akusikie wewe, na ukapendezwa na jambo hilo. Twajua hivyo kwa sababu Martha aliposema, Bwana mwambie ndugu yangu anisaidie, wewe ukamwambia yeye amechagua fungu lililo jema. Hawa nao Baba amechagua fungu lililo jema. Ukapate Bwana kuwasikizisha neno lako ambalo litatoka kwako na lipitia katika kinywa changu, na mimi pia nikapate kufaidika kwalo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Nirudie tena kusema, wapendwa wangu watazamaji wa Sibuka Televisheni, kwamba ninawakaribisha katika kipindi hiki kizuri. Ni siku ambazo tuko katika kumbukizi za kuteswa kwa Yesu mpaka akauawa, akazikwa, akafufuka. Na leo Mungu amenipa neema kuleta somo kwako. Naomba twende pamoja usikilize somo. Nimelipa kichwa kinachosema ushindi wa Wakristo unaotokana na kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Ushindi wa watu waliompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ushindi wao ambao unapatikana na unatoka katika kufa kwa Yesu Kristo, lakini hatimaye akafufuka. Tunajua ya kwamba miaka 2000 kidogo na kidogo Yesu Kristo alizaliwa duniani na amekuwepo kipindi kama cha miaka 33 hivi na nusu, baadaye akaondoka zake. Lakini hata katika kule kuondoka kwake aliacha kazi yake kwetu, aliacha kazi kwa watumishi wake, akaondoka. Na kabla hajaondoka alikamatwa akauawa. Ndio maana nimesema ni katika siku za kumbukizi, kukumbuka alivyokamatwa Yesu Kristo na wakamtesa, hatimaye wakamsulubisha msalabani, akafa. Lakini ashukuriwe Mungu wa Ibrahimu, Yesu Kristo alishinda mauti. Yesu Kristo hakubaki huko huko kaburini, alifufuka. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Wako manabii wengi, akina Musa, akina Yeremia, manabii wengi, akina Yoeli, akina Yona, wengi katika Biblia, wengi wapo ambao walifanya mambo mengi mazuri tu. Tunasoma habari zao, tunafundishana habari zao na tunajengwa kwa sababu ni neno la Mungu. Na yale mema walioyafanya tunaweza tukajifunza kutokana na hayo, Lakini pale walipokwenda kinyume pia tukajifunza ili tuachane na mambo hayo. Wao kama wanadamu walikufa wakazikwa, hawakufufuka. Na ujue mtazamaji, Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu na ni Mungu, lakini pia alikuwa mwanadamu 100 kwa 100. Ndio maana aliweza kuona njaa unavyoona njaa wewe. Ndio maana alichoka. Hata wakati wanamsulubisha, kipigo kimekuwa kikubwa na kikali, alilia. Biblia inasema alilia, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Maana yake hiyo ni lugha ya Kiaramu yenye tafsiri yake ni Mungu wangu, Mungu wangu, mbona mnaniacha? Na watu wasiojua ile lugha walisema, tazama, msikieni huyu mtu mbaya anamuita Eliya, tuone na basi kama atakuja kumsaidia na kumuokoa kwenye msalaba huo. Kwa hiyo Yesu alikufa, lakini alifufuka. Sasa umo mshindi ambao unapatikana kutokana na kufufuka kwake. Uko ushindi kwako wewe ambaye umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umo ushindi. Kuna ushindi ambao ninao mimi mchungaji Chuba kutembea katika kushinda dhambi na hatimaye mauti. Anaposema mauti, naomba unielewe. Sizungumza habari za kupotea katika roho yangu kutoka katika mwili. Maana mtu roho yake ikitoka katika mwili watasema amepatwa na mauti, sawa. Lakini mimi nazungumza mauti. Mara nyingi mauti inazungumzwa katika Biblia ni adhabu ya anayetenda dhambi, na adhabu hiyo ni kutengwa na Mungu milele. Hiyo ndio inayozungumza kwamba kwa kuwa Yesu Kristo alishinda mauti hiyo ya mwili na akafufuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, basi kila wote ambao wamempokea nawe Bwana wa maisha yao, awe Mwokozi wao, hao watashinda, hawataweza kupatwa na ile mauti kiasi waingizwa katika jehanamu ya moto. Napenda nisome katika kitabu au waraka wa kwanza wa Paulo mtume akiwaandikia Wakorinto katika sura ile ya 15 mstari wa 10 mstari wa 55 mpaka 57. Narudia tena, nataka nisome katika waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ni ile ya 15 lakini mistari mitatu, 55, 56 na 57. Twende pamoja mtazamaji wangu. Anasema, kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba mpendwa mtazamaji tutafakari maandiko hayo ambayo Paulo amewaandikia Wakorinto. Ni waraka wake wa kwanza ambao Paulo ameandika kwa Wakorinto wakati wa safari zake za kimisheni. Na hii ilikuwa ni safari ya pili, ni kipindi kati ya mwaka 50 mpaka mwaka 52 baada ya Kristo. Na baada ya kulianzisha kanisa la Wakorinto wamekaa pale mwaka mmoja na nusu, kwa maana ya miezi 18. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinatueleza hivyo. Korinto. Labda nikupe jiografia na picha ujue Korinto ni wapi. Korinto ni mji wa kibiashara, ni bandari. Kama vile watu wa Dar es Salaam wanajua bandari Dar es Salaam au Tanga au Mtwara au Mwanza ni bandari. Na unaweza ukajua mahali penye bandari kuna mwingiliano wa kibiashara, kwa sababu ni lango mara nyingi la kibiashara. Sasa Korinto kama mji. Ulikuwa ni mji katika jimbo la Akaya, Korinto. Yaani ni katika nchi ya Ugiriki au Uyunani. Sasa ile kipindi kile, zama zile, Uyunani au Ugiriki ilikuwa imegawanywa katika majimbo mawili. Jimbo la kaskazini liliitwa jimbo la Makedonia na jimbo la kusini liliitwa jimbo la Akaya. Sasa hilo jimbo la Makedonia la kaskazini ndipo pia tunaona Paulo huyo huyo akiwaandikia Wathesalonike, kwa sababu kuna mji kule katika jimbo hilo unaitwa Tesalonike. Huko pia ndio kuna Filipi mji huo, huko pia ndio kuna Beroya, lakini kusini huku sasa ndio kuna huo mji wa Korinto na kuna mji mwingine pia Athens. Kwa hiyo Paulo anapofika huko katika kipindi hicho ambacho nimesema, analianzisha kanisa. Na anapoendelea kanisa au linapoendelea likakumbwa na mambo ambayo hayakufaa, ndipo anaandika, anawaandikia ili kusahihisha mambo yaliyokuwa katika kanisa, yaliyokuwa yamejitokeza humo ndani ya kanisa. Tunaposoma tunaona kabisa ya kwamba palionekana kama kuna tatizo la mgawanyiko, watu wanagawanyika. Hawa wanasema mimi ni wa Apolo, hawa wanasema mimi ni wa Kefa, maana ya Petro, hawa wanasema mimi ni wa Yesu, na hawa wanasema mimi ni wa Paulo. Sasa Paulo anawaandikia akiwaambia Yesu hakugawanyika. Na hii hali tunaweza tukaiona labda hata katika kizazi cha leo au nyakati hizi, migawanyiko, gawanyiko, gawanyiko ambayo haileti tija chochote kwa watu ambao ni halisia wanakwenda mbinguni. Maana Yesu ni mmoja na wengine wote ni mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kulikuwa na migawanyiko, lakini pia kulikuwa na tatizo lingine, matumizi mabaya ya karama za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, unajua kabla Yesu hajaondoka alisema msiondoke hapa, akiwaambia wale wanafunzi wake, mpaka mtakapojazwa na Roho Mtakatifu ndipo muende mkawe mashahidi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa ameshashuka, nao hili kanisa wakapokea Roho Mtakatifu, lakini vile vipawa na karama za Roho Mtakatifu walizitumia vibaya. Anawaandikia kuwasahihisha ni namna gani waweze kuenenda vizuri ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kanisa hilo pia lilikuwa na tatizo lingine pia. Biblia inazungumza ya kwamba walikuwa wakishtakiana mahakamani. Kisoma katika ile sura ya 6. Yaani mtu mpendwa ana tatizo, ana tatizo na mwenzake, hawezi wakamaliza kama wapendwa, basi wanapelekeana mahakamani, kitu ambacho hakikufaa sana. Na si wakati ule tu, hata wakati wa sasa si kitu kinafaa. Anawaambia, je, katikati yenu hakuna mtu yeyote mwenye hekima ambaye kama huyu ana dao, ana kesi na mwenzake, basi huyo mtu mwenye hekima apelekewe aweze kutatua tatizo hilo, na walio nje ya kanisa wasitambue. Anawaambia maneno kama hayo. Hii pia kulikuwa na masuala ya talaka, ndoa. Na haya mambo leo yamekuwa shamili sana. Ndoa hazidumu, tunaona watu wanaoa watu wanaachana, watu wanaoana wanaachana. Liko wapi tunda lile? Uvumilivu, kuvumiliana, kupendana. Biblia inasema kama mtu akimpenda mwenzake au kwa mke wake au mume wake, basi hawezi kuhesabu mabaya. Wala hatuoi malaika wala kuolewa na malaika. Tunaoana wanadamu kwa wanadamu, wenye madhaifu, wenye shida, wenye tabu. Lakini basi kama tunalo tunda hilo, tunaweza tukavumiliana kama tuna upendo ndani yetu. Ndivyo Biblia inavyozungumza, mpendo wangu mtazamaji. Upendo unafunika wingi wa dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini zaidi pia kulikuwa na ufufuo wa waliokufa.
Waliona tabu, kukawa na maswali ya kutokuamini kwamba waliokufa katika Kristo Yesu watafufuliwa. Na hili pia lilikuwa ni tatizo la Wathesalonike. Mtu leo akifa, walikuwa wanameona wamepoteza ndugu, kwa hiyo walilia kama wapagani. Na unaweza pia ukashangaa mpaka leo watu tuliompenda, tuliokoka, tunaomjua Yesu, tuliompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anapotutoka ndugu tunalia. Nami sikatai, tulimpenda tulie, lakini kwa kiasi basi, kwa sababu kama kweli alikuwa amesimama na yumo ndani ya Yesu sawa sawa, huyu hatujampoteza, tunaenda kukutana naye. Haleluya! Tutaenda kumuona, tutakutana naye mbinguni, kama ambavyo tutakavyoenda kuwakuta huko hawa watakatifu ambao wamezungumza katika Biblia, tutaonana nao, akina Paulo, akina Shadraka, akina Meshaki, akina Danieli, tutakwenda kuonana nao. Kwa hiyo alikuwa anawaambia msihuzunike, akiwaandikia Wathesalonike, msihuzunike kupita iwezavyo, kwa sababu hawa waliokufa katika Kristo Yesu hatutawatangulia. Anazungumza hivyo, hatutawatangulia. Parapanda likilia watafufuka kwanza, kipaumbele kipo kwao kwanza, wanafufuka. Haleluya. Halafu Biblia inasema kwamba na sisi tulio hai ndipo kwa uvutano wa nguvu za Roho Mtakatifu tutanyanyuliwa pamoja nao. Hawa ambao walikuwa wafu, makaburi tunayoyaona yametuzunguka yatafumuka na kupasuka, ili pia yaweze kuwatoa wafu waliokufa katika Yesu, waungane na wale watakatifu walio hai, ndipo wakapate kwenda pamoja na Bwana. Haleluya. Kwa hiyo anawaambia hivyo, nami nikutie moyo ndugu yangu, kama labda umeondokewa na mpendo wako na ndugu yako au jamaa yako, mshirika mwenzako, lakini yu alikuwa vizuri katika Mungu. Hapo ndipo penye maana. Tunapotembea tujue ya kwamba huu mji sio wetu. Tunapotembea, tunapoishi, tujue kwamba hapa sio kwetu, kwetu ni mbinguni. Hapa tunapita. Kila mtu anapokuwa akitembea atambue na ajue ya kwamba kukaa kwake duniani si kwa muda mrefu. Hata kama ungekaa miaka 100 na kitu, hata kama ungekaa miaka 130, usifikiri ni muda mrefu, huo ni muda mchache kuliko ukauchezea chezea huo muda mchache kumtumikia shetani, kufanya dhambi na mambo yanayomchukiza Mungu, halafu uende kuangamia milele jehanamu ya moto. Hapana. Kwa hiyo nimesema tatizo la Wakorinto na tatizo la Wathesalonike hili kwa habari ya ufufuo wa wafu lilikuwa na lenyewe liliwatesa sana, na nikasema hata sisi leo limetutesa. Akiondoka mmoja wetu tunalia, tunagaragara, tunalia mpaka mwingine anazimia. Ni mpendwa anazimia, amefiwa na ndugu yake. Siku moja niliwahi kusema nikiwa kwenye nazika, nikasema hivi, ni nani ambaye kama leo angekuja kukabidhiwa tiketi ya kwenda Marekani angelia machozi? Nani? Ndugu yako anataka kwenda Marekani, ndugu yako anataka kwenda UK, United Kingdom, huko Uingereza, huko kulikoendelea Ulaya. Anakwambia bwana, nimepewa tiketi, nimepewa mwaliko, naondoka. Sikatai, unaweza kuhuzunika kwa sababu utamisi kwa kiasi, lakini utafurahi pia kwamba huyu anakwenda kutengeneza, mwacha aende. Huli. Sasa leo mtu anapata tiketi yake ya kwenda mbinguni kukaa na Yesu, tunalia. Inakuwa ni kitu cha ajabu. Unaweza ukapima ukajua ni namna gani tunazungumza kitu tusichokiamini vizuri, ni namna gani tunahubiri kitu ambacho hatujakielewa vizuri. Ni hapo tu padogo. Naishia ndani ya makanisa ibada, lakini kama Biblia inavyosema tunafundishwa na hatufundishiki. Kwa hiyo tatizo la ufufuo wa wafu lilipa shida sana, na kama ambavyo nimezungumza, hawapotei waliokufa katika Yesu Kristo, hawapotei. Kwa hiyo niarudie tena yale maandiko naandika, kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Anasema uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Ni torati.
Katika mstari huo wa 55, mistari mitatu, lakini mstari wa 55 anasema, ewe mauti ushindi wako uwapi? Huko amesema, kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Anauliza, au nimeliweka katika tafsiri nyingine kwamba ewe mauti ushindi wako uwapi? Ushindi wako uwapi ewe mauti? Kwa hiyo Paulo anaonyesha mauti kama mpinzani wenye nguvu juu ya maisha ya wanadamu. Anataka kuleta hiyo dhana ya mauti ni mpinzani juu ya maisha ya mwanadamu. Na nimesema mauti ni nini katika muktadha wa Biblia, na mara nyingi mauti inawakilisha adhabu ya dhambi au hukumu juu ya mwanadamu. Ndio maana katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana. Mshahara wa dhambi. Hakuna kazi isiyokuwa na mshahara. Mimi siwezi kufurahia kufanya kazi nisiyopata chochote. Hata wewe mtazamaji wangu unatarajia kila ukifanya kazi upate mshahara, upate malipo. Hiyo najua kuna kazi za kujitolea na inaweza kusukumwa na kitu kiwa chochote kile, lakini mara nyingi kila kazi iwe na malipo, iwe na mshahara. Sasa ukichagua kumtumikia shetani, akikwambia lewa ukalewa, akikwambia zini ukazini, akikwambia uwe mchawi ukawa mchawi, akikwambia ibia serikali ukaibia serikali, akikwambia tukana viongozi ukatukana viongozi, hizo ni kazi za Ibilisi na mshahara utaupata lazima. Lazima. Kama vile vile ilivyo kwa Mungu. Mimi nimesimama hapa nikukuletea habari njema za Yesu Kristo, lazima nitalipwa mshahara, tavikwa taji. Anasema heri wao wanaowaongoza watu kutenda haki. Heri ya wao, maana yake wamebarikiwa. Blessed are those. No, no. They are blessed. Wamebarikiwa. Kwa hiyo mshahara upo. Ndio maana Paulo akiwaandikia Warumi hao, nimesoma huo mstari sura ya 6 mstari huo wa 23, anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Na nimesema mauti hiyo iliyotamkwa katika Biblia kwa mtu anayetenda maovu, kwa maana ya kumtumikia shetani, yeye atapata mshahara mauti. Na mauti hiyo ni kule kutengwa na Mungu milele, asiingie mbinguni bali aingie jehanamu ya moto milele. Hiyo ndio inaitwa mauti. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa nirejee somo langu, ushindi wanaopata watu waliompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao kutoka katika kifo na hatimaye kufufuka kwa Kristo Yesu. Umo ushindi, upo ushindi mpendwa wangu, upo ushindi. Nimesema walikuwepo mitume wengi, tunasoma katika Biblia, wengi wengi sana, wapo wengi sana, lakini walikufa na hawakufufuka hata siku moja, isipokuwa yupo mmoja, Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakafikiri tumemweza huyo, tena wakamua kwa fitina kabisa, kwa fitina kabisa. Yeye asiyekuwa dhambi wakamfanya dhambi, Biblia imezungumza, na kumsingizia yaliyo mengi kwa mashtaka watu wa dini hao Wayahudi. Naona maana yake alipokuja kujisema yeye ni Mungu na ametumwa na Mungu, pale ndipo tatizo lilipoanzia. Biblia inasema alikuja kwao Na walio wake hawakumpokea, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Napenda ile tafsiri, ile neno uwezo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Napenda ile tafsiri inayosema aliwapa haki. Kwa sababu katika Kiyunani ile neno uwezo imeandikwa exousia. Bali waliompokea aliwapa exousia Kiyunani, ambayo Kiswahili ni haki. Kwa hiyo ingesomeka vizuri zaidi kama ingesomeka waliompokea, bali waliompokea aliwapa haki, haki ya kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepewa haki ya kuwa mwana wa Mungu. Na ndio maana basi ukiishi maisha matakatifu, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kumpendeza Mungu, wewe upotei. Kama ambavyo nimesema wale wengine hawajapotea, hawajapotea ndugu yangu. Ukitubu, ukimwamini yeye, Biblia inasema nakusamehe. Ndivyo anavyozungumza. Anasema katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Ni mwaminifu. Anasema ukitubu nitakusamehe. Mahali pengine anasema hizo dhambi zako hata kama zingekuwa nyekundu kama damu, nitazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Huyo ndio Mungu wetu tunapokwenda kwake. Huyo ndio Mwokozi wetu Yesu. Tunapoungama, tunaposema tumetenda dhambi, tunaposema tumekosea, tumeiba, tumetenda hivi, tumefanya vile, yeye anatusamehe, anatutakasa, basi anatustahilisha, anatupa haki. Waliompokea aliwapa haki ya kuitwa wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama umefikia hicho kiwango, ukaishi maisha hayo matakatifu, Biblia inasema ujapokufa unaishi. Biblia hasa inazungumza lugha za ajabu kwa mtu asiyemjua Mungu hawezi kuelewa vizuri. Inasema amelala. Hata unaposema amekufa, lugha yetu ya sasa si inaenda, inakuwa haiendani na Biblia. Biblia inasema mtu aliyempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaishi maisha mema, anamtendea mambo mengi mema Mungu, hapotei nimesema, lakini hafi, hafi. Kwa sababu Biblia inasema ajapokufa atakuwa anaishi. Ajapokufa atakuwa anaishi. Ni mwili huu tu. Unajua mtu ni roho. Anaishi ndani ya mwili, anayo nafsi. Mtu ni roho. A human being is a spirit. He possesses a soul and he lives or she lives in the body. Mtu ni roho. Mtu. Ndio maana kama nikikatika hata mimi sasa hivi roho yangu ikaondoka katika mwili wangu, umewahi kusikia wanasema tunaenda kuchukua mwili wa fulani. Hawawezi kusema tena tunaenda kumchukua fulani. Labda huyo mtu anaitwa XYZ. Kafa, kagongwa na gari, pressure ya juu na chini imemwondoa, sukari imemkata. Wanampeleka mochwari. Watauliza watu mwili wake utazikwa lini? Hawasemi XYZ atazikwa lini. Sio yeye. Sasa mtu ni huyu, ni roho. Hiyo roho haifi, roho haifi. Hiyo roho haifi. Huyu Paulo akiwaandikia Wakorintho anasema ipo miili ya duniani, ndio kama huu. Huu mwili unachoka, huu mwili unazeeka, huu mwili unaugua, huu mwili unaona njaa, huu mwili unatamaa. Na mwili haiokoki mpendwa, haiokoki. Miili yetu hii haiokoki. Ni dhaifu. Ni dhaifu. Hata mahali pengine Biblia inasema mwili ni dhaifu lakini roho iradhi. Miili ni dhaifu. Paulo anasema katika miili twaugua. Na hata yeye pamoja na kumtumikia Mungu alipata shida. Biblia inayosoma inasema akawekewa mwiba ambaye amemwomba Mungu auondoe. Amemwomba huyo Yesu aondoe mwiba. Yesu anasema neema yangu na ikutoshe. Hata wewe usimwache Yesu kama unaye kweli. Na kama hujawa naye basi fikiria kipindi hiki cha Pasaka kumpokea wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Aliteswa kwa ajili yako hata hivyo.
Alisulubiwa kwa ajili yako hata hivyo. Kwa nini usimpokee? Akapigwa mijeledi, na Biblia inasema kwa kupigwa kwake tumeponywa. Naona alitandikwa ili mimi na wewe tuponywe. Huenda ungesha kufa, huenda ningesha kufa, lakini kwa vipigo vyake nimeponywa na wewe umeponywa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe nilikuwa nasema kwamba ile roho haifi. Kuna mwili huu nazikwa na wewe vile vile, na walio tuliokwisha kuwazika wengi, lakini ile roho inakwenda, na baadaye huko itavikwa mwili wa mbinguni, na huo mwili wa mbinguni hauugui, hauoni njaa, hausemi nilale, maana hauchoki hivyo. Lakini ili nini? Kwa wale watakaoenda mbinguni, kule ni kuimba bila kuchoka. Leo hii ndani ya makanisa tunapambana sana sisi wachungaji. Na kama kuna mchungaji mwenzangu ananisikia mahali kokote kule na dhehebu lolote lile, mtumishi mwenzangu huyu atakuwa anajua anachokizungumza. Maana shindana sasa, ibada zimekuwa ndefu. Wako sawa sawa. Wanasema sawa sawa, mimi nawaunga mkono. Kwa sababu nini? Mtu yeyote aliye mwili ameendekeza mwili, afadhali viwe balance, roho hii mwili viwe hivi. Lakini mwili huu ndio uko juu, roho iko chini. Lazima mwili utasema ibada ndefu. Lazima mwili unasema michango mingi. Lazima mwili na mitafaruku isiyoisha makanisani na mambo ya ovyo ndani. Naona kila takataka ndani, lakini roho ikiwa juu. Ndio maana Paulo anawaandikia sasa Wagalatia, anasema enendeni kwa roho nanyi hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo kiroho kiwe juu, kikiwa juu, kikiwa juu. Unashangaa, unasema ibada imeishaishaje jamani? Nilikuwa bado nasikia tamu, nilikuwa bado nasikia neno tamu, uimbaji mtamu, kusifu kutamu, nini? Huyo mtu ni mtu wa rohoni. Kwa hiyo roho haifi. Maana siku ile itavikwa huo mwili, mwili wa mbinguni usiokufa, ili kuimba. Yani kule hatutakuwa hakutakuwa na kusema leo tumechoka tusiimbe. Milele na milele, milele na milele. Na hawa nao ambao walimtumikia shetani kama ambavyo nimesema mwanzo, kuungua milele na milele, watajuta. Biblia inasema kutakuwa ni kilio na kusaga meno. Leo hii unaweza ukadanganywa na mwili huo ukafanywa washarati. Leo hii unaweza ukadanganywa na mwili ukazini. Leo mwili unaweza ukakudanganya ukaiba. Wengine wameiba mpaka makanisani, sadaka wanaiba. Ajabu. Unajificha wewe, lakini Mungu huwezi kumficha. Anakuona, anakutambua, anajua tangu asubuhi mpaka wakati huu. Jana ulifanya nini? Juzi ulifanya nini? Mungu anajua. Unaweza ukamficha mmeo, unaweza ukamficha mke wako, unaweza ukamficha mchungaji wako, unaweza. Lakini Mungu anakuangalia na amekupa nafasi ya kuchagua. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Ingawa katika Biblia mahali pengine ametumia udikteta fulani, lakini amekuacha huru ili usikie habari njema kama hizi ninazozungumza leo. Na leo hii Mungu ni wa ajabu, anavyompenda mwanadamu, ameboresha mazingira ya yeye kupokea habari njema. Mara televisheni kama hii, mara redio za kiroho, mara magazeti ya kiroho, simu ndio hizo, teknolojia. Unatembea wewe na Biblia mkononi, utajitetea nini? Sasa alikufa Yesu kwa ajili yako, alikufa ili uwe mshindi. Ukimpokea unashinda dhambi. Unaweza ukasema stop, lakini bila kumpokea Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni pagumu sana, mpendwa wangu, ni pagumu. Kwa hiyo umuhimu wa kufa na kufufuka kwake ni pamoja na udhibitisho wa ushindi, kama ambavyo nimesema, wa dhambi na mauti. Udhibitisho. Warumi 6 Mstari wa 9 mpaka 10 anasema, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti hamtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja. Paulo anaandikia Warumi anasema tujue ya kwamba Yesu Kristo alikufa mara moja, mauti haiwezi kumkamata tena. Asubuhi na mapema wanawake walienda ili waweze kuweka mwili wake vizuri, wana marhamu, wana nini, manukato na kila kitu. Na pale kaburini yupo mlinzi. Lakini ni ajabu, mwanaume wa wanaume alifumua kaburi, na lile jiwe lilokuwa lipo pale likafumuka kule. Askari alitimua mbio na mkuki alikuwa wa kipindi kile kuna silaha za bunduki, labda ilikuwa ni mikuka, kimbia kabisa, tetemeko likatetemeka likaja. Mwanaume wa wanaume, simba wa kabila ya Yuda, ameshinda mauti, ameshinda mauti. Na wewe lazima upate ushindi kutokana na kushinda kwake yeye hicho kifo, na nguvu ya kaburi haiwezi kumshika na kumkamata, haiwezekani. Haleluya! Kwa hiyo uko muhimu sana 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 tu, mpendwa mtazamaji, wa kifo chake Kristo Yesu. Kwa sababu gani? Kama ambavyo nimesema, kama vile alivyoshinda mauti, na sisi tutashinda mauti ile ambayo ni kutengwa mbali na Mungu. Tutashinda, kwa sababu itakuwa hukumu, hukumu itakuwepo. Biblia inasema watawekwa huku na wengine watawekwa huku, kondoo na mbuzi. Haya, wewe ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya huku, sehemu yako ni huko katika ziwa la ukalo moto. Wewe ulifanya hivi, njoni twende katika ufalme wa mbinguni, mle waandaliwa tayari. Unaona? Wewe sasa ambaye umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha, wewe na wewe unafikiria unaposikia hata injili hii au habari hizi kwamba na mimi ninaamua kukata shauri niwe mmoja watakao kwenda kufurahi na Yesu Kristo mbinguni milele na milele. Nguvu ya kufufuka kwake Yesu Kristo ndiyo itakayokuvuta hata sasa, kama alivyoshinda na wewe utakuwa ni mshindi, ukiwacha wengine wakihukumiwa kuingia katika jehanamu ya moto. Mungu atusaidie sana. Lakini pia ni msingi wa imani ya Kikristo, kufufuka kwa Yesu Kristo, kushinda ile nguvu ya kaburi na mauti haikumkamata, ni msingi wa imani ya Wakristo, ya Kikristo. Alifufuka. Mimi nafurahia sana kufufuka kwa Yesu. Wale waliokuwa wamemsingizia, wamesema mabaya juu yake, wamemchongea, hatimaye wakampeleka kwenye serikali ya Warumi akasulubiwa. Maana wao hawakuwa wameruhusiwa wanaweza wakampa adhabu yoyote, makofi nini, adhabu nyingine, lakini sio kuua. Serikali tu ya Kirumi ndiyo ilikuwa inaruhusiwa kuua. Kwa hiyo waliposhindwa kumuua wao kama wao, naona Biblia inasema wakampeleka, wakuu makuhani wale wakampeleka kwa Pilato. Pilato akiangalia anasema sioni hatia juu ya mtu huyu. Wao wanasema asulubiwe. Yaani kifo cha msalaba. Hicho kifo misala, sio Yesu ndiye amekuwa wa kwanza, ndugu wangu mtazamaji, kusulubiwa. Hicho vifo vya msalaba vimetokea zamani, Wajemi, Babiloni huko zamani sana, karne kama 4-5 kabla. Lakini zilikuwa ni za mtu mbaya, mtu aliyelaniwa, ndio wanaweza wakamsulubisha kina namna hiyo. Ndio maana hata yeye Yesu Kristo akampeleka wapi? Juu mlimani, na kumvua nguo zake za staha, kavalishwa tu vingongo vidogo, ili kila mtu aje muangalie aseme nani yule, na kila mtu aseme huyo ni yule aliyejiita mwana wa Mungu. Wengine wakadhi yake wakasema jiokoe basi kama wewe uliokoa wengine, jiponya na wewe. Naona. Kwa hiyo ni msingi wa imani ya Kikristo.
Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 14, nilishaunukuu kule na hapa tena niseme, nasema kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Naona kama ambavyo nimesema ya kwamba manabii walikuwa wengi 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 na hatuna historia ya aliyefufuka, wote wamebaki huko huko, lakini nimesema hawapotei, tutaenda kukutana nao huko kama walitenda mema, maana Mungu hana upendeleo. Kama alikosea amekosea tu, na wao adhabu ni ile ile, utaratibu wa Mungu ni ule ule, yeye hapendelei. Lakini basi anasema kufufuka kwa Yesu Kristo kuna maana kwa watu wake, wale waliompokea we Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Paulo akiwaandikia hao anasema kama ni hivyo, kama si hivyo, au kama Yesu Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu, hata mimi sasa, kama Yesu Kristo hakufufuka, ninafanya kazi bure. Bora ningekuwa nimepumzika, bora ningekuwa naangalia televisheni, bora ningekuwa nimestarehe, nimelala, nimepumzika. Lakini kwa kuwa najua ya kwamba alifufuka, najua nafanya kazi. Kwako wewe unayenitazama, kwako wewe unayesikia hizi habari, najua kwamba unapokea kitu. Najua kwa sababu hii ni Injili, ni neno la Mungu, ni nguvu, ina nguvu. Biblia inasema kwa wao wanaopotea ni upuuzi, lakini sisi kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Injili ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo anawaandikia katika sura ya 15 ile waraka wa kwanza mstari wa 14, kama Yesu Kristo hakufufuka, basi anasema kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Nini maana yake, mpendwa mtazamaji? Kama Yesu alipopigwa, akasulubiwa, akafa, asingefufuka, angeishia huko huko, basi imani yetu ni bure. Na nani kweli? Ni kitu dhahiri, kwa sababu tungekuwa tunazungumza habari za Yesu. Yesu gani? Hili samezikwa, si kaburi siliko kule. Lakini leo wapo watu ambao wanakwenda kuangalia kaburi la Yesu ambamo yeye hayumo. Wanaenda kule kutazama, hapa ndipo alipolazwa, lakini akafufuka. Nimekuwa nasema wale wanawake wakakimbia mapema sana na asubuhi, na huku anawaza mawazo sana, na anataka tuviringishia lile jiwe. Unajua lile jiwe lilikuwa kubwa, ulikuwa ndio mlango wa lile kaburi, lilikuwa limeshatengenezwa tayari tayari, likisubiri mtu atakayekufa azikwe. Basi yule akampeleka pale, sasa basi ngoja nazikwe hapa kwa gharama zake. Kapeleka mle na akazikwa Yesu Kristo. Lakini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, basi kama nilivyozungumza, simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye nakwambia ukimwamini hata leo atakupa nguvu za kushinda, maana alishinda, kaburi singeweza kumeza yeye. Biblia inasema hata sasa tunapokuwa na kumbukizi ya kufufuka kwake na kufufuka kwake, yeye amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anapoangalia duniani anashangaa, anakuta wanadamu aliowafia, wengine bado wanalewa, wengine bado ni wazinzi, wengine bado ni wagomvi, na hawa nao wanavuta bangi, na hawa nao wanabaka watu. Anashangaa, anasema mimi nilijitolea, nikaenda kufa msalabani, nikateswa mateso mengi, nimetemewa mate. Na ujue Yesu alikuwa mwana wa Mungu, tena alikuwa mfalme wa wafalme. Hata siku ile alipofufuka au hata kabla hajazikwa, siku tu ile ya kufa, tetemeko lilipotetemeka na jua nalo likaona aibu kuendelea kumulika mwana wa Mungu anapoelekea kukata roho, giza likatanda roho yake. Biblia inasema kasalimu amri, watu wakapiga vifua wakasema, ama hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Akiangalia dunia leo anakuta yako machafuko, anakuta kuna ulevi, anakuta kuna ufuska, watu wameacha wake zao, wamechukua wake wa wenzao, watu wameacha waume zao, wamechukua waume wa wengine. Ni ajabu, watu wamefanya fitina, figisu figisu kwa ndugu zao. Mungu anashangaa, Yesu anashangaa, ni nini hii? Chaguo gani waliolichagua? Maana yako malipo, uko mshahara, kama ambavyo nimekueleza, mshahara wa dhambi ni mauti, ambako ni kutengwa na Mungu milele. Kwa nini usijiokoe unayenitazama?
Ikiwa bado hujampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa nini usikimbie? Maana kinachokuja, kimbunga kitakachokuja, sijui tutafanyaje. Kinakuja kimbunga tu cha duniani, tsunami, tunahaha. Mafuriko yakija duniani, tunahaha. Kubadilika tu kwa hali ya hewa, tunahaha. Je, atakayotoka kwa Mungu mwenyewe atakapofungulia ghadhabu yake, tutaponaje? Ndio maana Biblia inasema ni kilio na kusaga meno. Ndio maana Biblia imezungumza ni kulia na kusaga meno. Jiokoe, jisalimishe, chukua hatua mpendwa. Nimesema duniani hatuishi muda mrefu sana. Duniani hatuishi muda mrefu sana. Dada mmoja alikuwa akimweleza maneno kama nayo ya kueleza we mtazamaji, kama bado hujampokea Yesu. Wanamwambia, mwanangu okoka, binti mzuri ameumbwa. Taba hapo tembea na nata, kama labda wengine mnaonitazama mnavyonata. Na mwingine akisoma na wadharau waliosoma. Maana mwingine akiwa na fedha naona wasiokuwa na fedha hawana lolote. Na kiburi kimejaa sana. Jue ndivyo Ibilisi alivyofanya. Kiburi. Sikia nikupe ushuhuda mdogo huu. Huyu binti wakamweleza habari za kuokoka na vile alivyokuwa ameumbwa sura ndio iliyomponza. Yeye tu basi na mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kukimbizana kimbizana na vijana wa kiume na wanaume. Na mahali pengine watumishi wa Mungu akamwambia, dada, unaonaje kama mmepokea Yesu wa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Yule dada aliwaangalia kwa kuwabeza na alisema, tafadhali msiniingilie maisha yangu, msinikatili katika starehe zangu. Yeye anafikiri ana starehe, starehe ina mwisho, na wewe unafikiri una starehe, starehe ina mwisho. Kiburi hicho ulicho nacho wewe cha kuwadharau wengine, wewe umesoma au hajasoma, mlimaliza wote chuo, wewe una kazi hajapata, mko rika moja, umepata mchumba, umeolewa, yeye bado. Unajiinua juu, unaona nani kama wewe? Walikuwepo katika Biblia tunasoma watu wa namna hiyo, lakini mwisho wao hawakufika mbali. Biblia inasema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani si nyingi. Anachanua kama ua, lakini baadaye ananyauka. Umekwenda asubuhi kondeni huko, mabondeni huko, umekwenda huko maua, unakula kwa sababu limepigwa na ubaridi na umande, limechanua, liko vizuri, linamerameta, linang'ara. Lakini jua la saa 4, la saa 5, la saa 6 na la saa 7 kuelekea huko jioni, au lile jua la utosini litakapopiga ua ile, umande umande ule utoke, na kuta limesinyaa. Ndivyo ambavyo mtu asiyekuwa na Yesu anavyofananishwa. Anachanua leo, ana fedha na amejaliwa na neema, haugue wala haendi hospitali. Ukimweleza habari za Yesu anakushangaa sana, anaona wewe umeishapitwa na wakati. Yeye anachanja, lakini akiugua sasa, sikia nikwambie habari za huyu mwanadada. Baadaye akapata magonjwa mnayoyaita nyie ya kisasa, akapata magonjwa hayo, ameenda amekonda, urembo wake wote umeisha, sura yake yote imepukutika, hakuna tena mwanaume wa kumtamani, hakuna tena kijana wa kumpenda, ni wa hapo hapo. Na ni kipindi kile kibaya, dawa zilikuwa hazijaja mnazoita za kurefusha maisha. Kwa hiyo yupo tu, mabega yake amenyoka, macho yake ameingia ndani, na kila mmoja akimwangalia anasema huyu ni yeye, yeye ni yeye. Sauti yake imerudi ndani, anaongea kama kwa kukoroma. Naona amepelekwa hospitali, anampeleka hospitali, amelazwa. Alipoona kama mauti inakuja sasa, ndipo analeta taarifa kwa kuongea kwa chini sana, hebu muniite mchungaji yule, hebu muniite mchungaji yule. Kwa nini usubiri hali kama hiyo kupate? Je, Mungu anataka watu ambao wameona kufa, hawana chochote?
Mungu anataka kuokoe hapo hapo ulipo, ukiwa na nguvu zako, ili baadaye ukamtumikie. Sio unamuita tu akuokoe wakati unakufa ili ufe salama. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kwa Mkristo kwa habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kama hakufufuka, Biblia imesema imani yetu ingekuwa bure. Ingekuwa bure. Lakini kwa kuwa amefufuka, tunayo imani iliyo hai. Nina ujasiri wa kukueleza mpokee, maana anaokoa. Nina ujasiri wa kusema mpokee, hutatupwa jehanamu, utakwenda kukaa naye milele. Nina ujasiri kwa sababu alifufuka. Ndio maana baada ya kufufuka, wakati anaondoka, hata wanafunzi wake hawakuwa na raha, walijisikia vibaya. Alisema naondoka, wakasikitika. Akasema msihuzunike na wala msisikitike, kwa sababu ninaenda kuandalia makao. Naenda kuandalieni makao mtakakokaa. Maana siachi kuambia yaliyo kweli, mbinguni kwa Baba mna makao mengi. Hayo yanakusubiri wewe ukiamua kuokoka leo. Hayo yanakusubiri wewe ukiacha hayo unayoyafanya sio mpendeza Mungu. Hayo yanakusubiri. Kwa nini? Alifufuka akaenda, wakahuzunika. Lakini katika kuhuzunika kwao akasema msihuzunike, kwa sababu nikienda mimi siendi kuacha yatima, tawaletea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, na huyo ndiye anayetusaidia. Huyo ndiyo mtendaji mkuu leo, huyu ndiye anatuwezesha leo, anatutia nguvu, ni mfariji Roho Mtakatifu. Ndiyo ni nafsi ya tatu ya uungu, anatuombea. Biblia inasema kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, anatuombea, anatufariji, anatushauri, anaongea, anaongea, anaongea. Na hapoongea maneno haya, kuna ambao wanajua Roho Mtakatifu anaongea. Hata mimi ananiongelesha mara nyingi tu, Yesu ananiongelesha mara nyingi tu, na unaweza usijue nawe yazungumza, lakini hata napoongea na wewe mtazamaji, ukinisikiliza, ni Mungu anaongea na wewe, ni Mungu anaongea na wewe. Nilisema mahali pengine utamwona Mungu akishuka akisema mimi ndiye Mungu, kama ambavyo utaona shetani akisema mimi ndiyo shetani. Matendo, maneno, tabia ndio tutajua hapa pana shetani. Hali kadhalika kwa Mungu, mtu wa mchaji wa Mungu, mtu mwema anayemwabudu Mungu, anayehubiri habari njema, tunajua huyu ni wa Mungu, tunajua huyu pana Mungu. Ndio maana Paulo anasema watu watuhesabu ya kwamba sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Ni mtumishi. Kwa hiyo kama vile Mungu alivyo na mtumishi na watumishi, shetani naye ana watumishi. Na ni kama nimesema, huwezi kumtumikia shetani asikupe mshahara. Lazima mshahara ni mauti, maana yake kutupa jehanamu milele. Na huwezi kumtumikia Mungu vile vile asikupe mshahara. Mungu sio dhalimu. Kwa hiyo watakaomtumikia Mungu, wanaomtumikia Mungu hata sasa, hata mimi na wewe unayemtumikia Mungu, tutalipa mishahara. Mishahara yetu ni nini? Kukaa na yeye milele mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tumeona ya kwamba umuhimu ulio katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, yani kushinda mauti, kwanza ni udhibitisho wa ushindi dhidi ya dhambi na sisi wenyewe kushinda hiyo mauti, kwa maana kwamba badala ya kutupa katika jehanamu ya moto tutaingia mbinguni. Lakini nimesema pia ni msingi wa imani ya Kikristo, kwamba Biblia inasema kwamba kama kufufuka kuhubiri kwetu ni bure. Kwa hiyo ndio msingi, yani ufufuo unaonyesha kwamba imani yetu ina msingi wa kweli. Ufufuo wa Yesu Kristo, pendwa wangu mtazamaji, unaonyesha kwamba imani yetu ina msingi wa kweli. Nawezekana umeingia katikati unakuta ninazungumza maneno haya, nafundisha au nahubiri, vyovyote vile utakavyoona inapendeza kwako. Lakini mimi naitwa Mchungaji Chubwa Vitus, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza, Dar es Salaam. Na wewe pia kama nilivyoanza niseme ubarikiwe kwa sababu ya kufuatilia vipindi katika television yetu ya Sibuka. Na hata sasa nataka kumalizia na pointi ya tatu kwamba tunakuwa na tumaini la ufufuo kwa wote walio ndani yake. Nimeshalizungumza, tunakuwa na ufufuo, kutakuwa na ufufuo.
Kama vile ni mstari ni ule ule, sura ni ile ile na mstari ni ile ile. Anasema kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na mstari wa 18 anasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo watakuwa wamepotea. Unaona, anasema basi kama ni hivyo, waliolala katika Kristo watakuwa wamepotea. Kama Yesu hakufufuka, waliolala, nimesema mwanzoni pale, tulio katika Yesu Kristo tunapoondoka katika mwili huu, lugha sahihi na nzuri ya kutumia ingekuwa ni kwamba tumelala, hatujafa, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema hamjafa. Aliye ndani ya Yesu ajapokufa anaishi. Kwa hiyo tumaini la ufufuo, kufa kwa Yesu mpaka akazikwa akafufuka. Kufufuka kwake kunatuletea kwetu ushindi. Kwa sababu ya nini? Tunakuwa na tumaini la ufufuo, tumaini la ufufuo. Na hicho ndicho kisa alichowaandikia wale Wathesalonike pia na Wakorinto hawa hawa, kwamba hamjapoteza ndugu zenu, kwa sababu watafufuliwa, watashinda, watashinda kama ambavyo mimi Yesu nimeshinda. Barikiwe sana mpendwa wangu mtazamaji kwa kufuatilia hiki kipindi. Kini nilikuwa nimeleta habari njema kwako, na somo lilikuwa ni ushindi ambao Wakristo wanaopata kutokana na kufa, kufufuka na kufufuka kwa Yesu Kristo. Nikasema Yesu Kristo alishinda mauti, nguvu ya kaburi na mauti akaishinda, na yeye aliye ndani ya Yesu Kristo yako mambo mengi anashinda kutokana na kifo kile cha Yesu Kristo na kufufuka kwake. Tunashinda dhambi, lakini pia tunakuwa na tumaini la kufufuliwa pamoja parapanda itakapolia, na tutakwenda kuishi naye milele na milele. Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kutazama vipindi katika televisheni Sibuka au Sibuka Televisheni, kwa kuwa kuna walimu wengi wazuri ambao wana mafundisho, na ukitaka kuwasiliana na mimi kwa lolote pia, basi kutakuwa na namba ambayo unaweza kupiga pale tukaongea na tukatiana moyo. Safari ni kutiana moyo, mpendwa mtazamaji. Basi niombe ninapoenda kuhitimisha. Baba, katika jina la Yesu, sante Bwana kwa sababu ya watazamaji hawa, mtazamaji huyu, mama huyu, baba huyu, kijana huyu wa kike na wa kiume, na wote ambao wamefuatilia maneno haya. Mungu, yasianguke bure, yasianguke bure katika ile aina ya udongo. Neno hili liwe limeanguka kwenye udongo mzuri, likapate kuzaa mbegu moja mbegu kwa mia, kwa jina lako takatifu. Lisiwe ambalo lilianguka kwenye udongo ambapo hakuna rutuba, wale lilianguka njiani, ndege au shetani akalichukua. Niombe kwa wabariki Mungu watu hawa waliumbwa kwa sura yako mwenyewe. Hakuna mtu yeyote wa shetani katika hawa, hayupo. Wote ni watu wako, wote ni wazuri, lakini shetani ni mwizi, amekuja kutujanjia wanadamu, akatuonyesha yale ambayo tunayaona kama ni mazuri, lakini atupeleka jehanamu. Baba, tusaidie kwa Roho wako Bwana, tuonyeshe yale ni mabaya, tuonyeshe mazuri yaliyo yako. Mazuri ni kukupokea wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Msaidie huyu Mungu na kumwezesha kuamua kama hajakupokea akapate kukupokea Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen.